Katika video hii tutashughulikia maswali mawili ya fasihi simulizi. Swali la kwanza lina sehemu tatu, na sehemu ya A ni nini maana ya maghani, alama 2. Sehemu ya B, eleza sifa 4 za maghani, alama 8. Sehemu ya C, fafanua aina 5 za maghani, alama 10. Swali la pili, eleza dhima ya fasihi simulizi, alama 20. Tuanze na swali linalouliza maana ya maghani. Maghani ni ushairi ambao hutolewa kwa kalima. Swali la B linauliza kuhusu sifa za maghani, ambapo tumeulizwa sifa 4 za maghani. Sifa ya kwanza ni kuwa maghani hutolewa kwa kalima. Sifa ya pili, hutungwa papo hapo mbele ya hadhira. Sifa ya tatu ya maghani ni kuwa hutolewa na mtu mmoja au kundi la watu. Sifa ya nne ya maghani ni kuwa husimulia matukio kwa kirefu hasa yanapotambwa. Twende sehemu ya cha swali la kwanza, na sehemu ya cha inauliza fafanua aina 5 za maghani. Tuna aina nyingi za maghani na mojawapo ya aina za maghani ni vivugo au majigambo, na huu ni utungo wa kujisifu au kujigamba. Aina nyingine ya maghani ni pembezi au pia huitwa pembejezi, na hii ni aina ya tondozi inayokusudiwa kusifu watu aina fulani katika jamii kutokana na matendo yao. Aina nyingine ya maghani ni tondozi, na huu ni utungo wa kutukuza watu au wanyama au vitu fulani. Aina nyingine ya maghani ni sifo, na huu ni utungo wa kusifu watu kutokana na matendo yao ya kishujaa katika jamii. Aina nyingine ya maghani ni tendi, na huu ni ushairi mrefu unaoeleza maisha ya mashujaa tangu kuzaliwa kwao hadi kufa kwao. Aina nyingine ya maghani ni rara, na rara ni hadithi fupi na nyepesi za kishairi zenye visa vya kusisimua. Pia tuna rara nafsi, na rara nafsi ni ushairi ambao hutungwa na mtu kuelezea hisia, matatizo na fikra zake mwenyewe. Tuangazie swali la pili, na swali lenyewe, eleza dhima ya fasihi simulizi. Dhima ni kama vile umuhimu wa fasihi simulizi, na katika umuhimu au dhima ya fasihi simulizi ni kuburudisha. Fasihi simulizi huweza kufurahisha, kuchangamsha na kusisimua hadhira yake. Pia katika dhima ya fasihi simulizi ni kufunza maadili, ambapo fasihi simulizi hukashifu sifa asi ama sifa mbaya katika jamii, na pia vile vile huhimiza wanajamii kuiga sifa nzuri za wahusika. Fasihi simulizi pia hukuza uwezo wa kufikiri, ambapo kwa kudadisi baadhi ya tanzu za fasihi kama vile vitendawili na chemsha bongo hukuza uwezo wa kufikiri kwa wanajamii. Pia fasihi simulizi hufariji, ambapo katika kazi kama vile mbolezi, watu waliofikwa na msiba au waliofiwa hufarijika. Fasihi simulizi pia huhifadhi historia ya jamii, ambapo kazi kama vile migani na visavini husimulia kuhusu historia ya jamii fulani, na kwa kupitia masimulizi haya ya historia ya jamii fulani, historia ya jamii ile huhifadhika. Fasihi simulizi pia huendeleza tamaduni za jamii, ambapo kazi nyingi za fasihi husawiri imani na desturi za jamii husika. Fasihi simulizi pia huunganisha watu pamoja kwa kuwajumuisha pamoja wakati wa utambaji. Fasihi simulizi pia hukuza lugha, ambapo misimu inapokita mizizi kimatumizi hujumuishwa katika lugha sanifu na kuwa miongoni mwa misamiati ya lugha ile. Fasihi simulizi pia hukuza uwezo wa kutumia lugha, ambapo kadri mtu anavyozidi kuwasilisha kazi ya fasihi huboresha matamshi yake na kutofautisha maana za maneno. Fasihi simulizi pia hukuza uzalendo kwa kufanya wanajamii kuonea fahari jamii yao au jamii zao na kuiga mashujaa waliotendea jamii yao makuu.
Fasihi simulizi pia hukuza ubunifu miongoni mwa wanajamii.